UDOM Alumni Corner leo tupo makao makuu ya nchi Dodoma, sehemu ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapatikana hapa, yaani Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu ya Tanzania, mji mkuu mkubwa wa kiserikali unapatikana hapa. Dodoma ni sehemu ambapo zao la zabibu linalimwa kwenye ardhi hii ya Dodoma. Uzuri zaidi, Dodoma ni sehemu ambapo chuo kikuu kikubwa Afrika Mashariki na Kati, Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kinapatikana hapa, sehemu ambapo wahitimu wengi wamezalishwa pale. Na leo hii nenda kukutanisha na mmoja kati ya wahitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Tutaenda kuzungumza naye baadhi ya mambo na tutaenda kujua vitu vingi na tutaenda kujifunza vitu vingi kutoka kwake. Ungana nami tukapate kumsikiliza. Mtazamaji, niko na mkurugenzi wa BSS Office Supplies and Investment. Kama nilivyokuambia mwanzo, ninaenda kukutanisha naye. Yeye ni mmoja kati ya wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Ataenda kujitambulisha majina yake, amemaliza Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka gani na sasa hivi anafanya nini. Mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Mzima? Sasa hivi kuna watu ambao wanakutizama sasa hivi wakiwepo UDOM alumni, lakini pia wanafunzi ambao wako chuoni sasa hivi Chuo Kikuu cha Dodoma.
Okay.
Natamani kwa ufupi wa kufahamu wewe ni nani, majina yako, ulimaliza mwaka gani UDOM, ulisomea kitu gani na sasa hivi unafanya kitu gani? Karibu.
Okay, asante. Kwa majina anaitwa Justina Tadeo Muta, ni mhitimu katika chuo cha UDOM, nimemaliza mwaka 2017 na nilikuwa nasomea International Relations. Kwa sasa ninamiliki biashara tatu ama nifanya biashara wa biashara tatu tofauti. Kwanza nafanya biashara ya stationaries, lakini vile vile printing pamoja na utengenezaji wa nguo. Nikiongelea utengenezaji wa nguo simaanishi tu ushonaji wa kawaida, hapana. Natengeneza nguo mbalimbali kama hizi ambazo mnazivaa, for instance t-shirts, sports uniforms, etc. etc.
Wow. UDOM Alumni Corner sisi tunakupongeza kwa hapo ambapo umefikia, na ni safari ndefu na actually utakuwa umepambana sana mpaka ulipofika.
Asante.
Hatujui uliwezaje mpaka leo hii ni mkurugenzi unamiliki ofisi kubwa kama hii. Natamani utuambie uliwezaje kwa kozi ambayo umeisoma na kitu ambacho unakifanya sasa hivi.
Well, first of all, kwa kuwa very honest ni kwamba mimi startup amount ya kuanza biashara mimi nilipewa na wazazi wangu.
Yeah.
That's to be very honest. Mimi nilipewa na wazazi wangu. Wazazi wangu ni wafanyabiashara wa stationaries Mbeya. Kwa hiyo nilipewa startup package na wao na nikaanza stationery Jamatini.
Okay.
Ilikuwa ni opposite na stendi, na that was my main aim kwamba niweze kupata wale wateja wa jumla wanaokuja pale stendi. That was my first aim. Lakini tunasemaga kwamba kila jambo linatokea kwa sababu yake.
Yeah.
Kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, stendi ilihamishwa na biashara ilidrop kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa namna moja au nyingine namshukuru sana yule aliyeweza kunifanyia branding pale ofisini kwangu, japo najua hatupo so much in good terms, lakini I truly appreciate him kwa sababu yule ndo aliyenipa idea ya the next step. Kwa hiyo the next step iliyokuja ndo ilikuja printing. Yani alinifanyia branding nzuri sana in a way kwamba watu wengi walikuwa wakiniuliza nani amekufanyia branding hii.
Wow.
Pale nikaona fursa. Kwa hiyo na mimi nikaamua kuanza hiyo business. Lakini katika kuhamia upande wa printing, nilifunga kwanza stationery ili nianze printing. So that was it. Nikaanza printing, niliuza baadhi ya vitu and all that, nikaanza printing, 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 nikaona kuna fursa nyingine kwamba okay, tunawaprintia wateja t-shirts.
Okay.
Na t-shirts, tukiangalia t-shirts nyingi sana ziko imported kutoka Thailand, China, SA na kadhalika. So hii ni fursa. Kwa nini sisi tusio watengenezaji wa hizo t-shirts ambazo it's very possible kwa sisi kuzitengeneza?
Wow. Yeah.
Ndo ikazaa Vichi Garments. Kwa hiyo kila kimoja kilienda kwa sababu ya nyingine, lakini with all that ikabidi nirudi tena kwenye ile base ya stationery kwa sababu hiyo ndo foundation niliyoanza nayo.
Wow. Okay.
Yeah.
Justina, Ni tukiangalia umesoma Chuo Kikuu cha Dodoma na kupitia UDOM pale ulipata maarifa mengi ukiachilia mbali changamoto za shule. Natamani kujua kwa nini uliamua kufanya kitu tofauti na kile ambacho ulikisomea?
Well, at first, kwanza mimi mpaka nimesoma international relations, to be tena very honest again, nilikuwa hata sijui okay, nikisoma international relations mbeleni nakuja kuwa nani.
Yeah.
Nilipata influence kutoka kwa wazazi, familia yangu ilipenda pia nisome hivyo, lakini vile vile matokeo niliyoyapata yalinipelekea kwenda kusomea kile. Probably kwa namna moja au nyingine sio exactly kitu ambacho nilikuwa natamani kukisomea, lakini kwa sababu ya matokeo, kwa sababu ya wazazi and everything, I had to do that. Na nilikuwa nikiwa najua kwamba okay, naenda kusomea hivi, nilikuwa naamini 100% kwamba okay, at the end of the day nitapata kazi. Nilikuwa very sure of that. Lakini I thank God kwamba nimelelewa katika familia ya wafanyabiashara. I mean, halfway mwajiliwa, halfway mfanyabiashara. Kwa hiyo kwa upande wa mwajiliwa, babangu alikuwa na support sana niajiliwe, lakini kwa upande wa mamangu ambaye ni mfanyabiashara, she said no, ingia kwenye ajira kwa sababu kaka yako wa kwanza ambaye ni I mean our firstborn, sisi kwetu ni mwajiliwa. Sasa at least try the other side of business. Yes. Kwa hiyo ndo hapo sasa wakaamua kunipa mtaji niangalie upande mwingine wa biashara, kwamba hatupaswi kuwa wote kuwa waajiriwa ama hatupaswi wote kuwa wafanyabiashara. No, let's look life in two ways.
Okay.
Yeah.
Nice. Na ukiangalia mwaka ambao wewe umemaliza, mlimaliza wengi sana kutokea kozi tofauti tofauti pale Chuo Kikuu cha Dodoma.
Tulimaliza wengi, of course.
Kuna watu waliosomea afya, waliosomea biashara, waliosomea mambo ya utangazaji, kuna watu ambao wamesomea uchumi, lakini leo hii wako mtaani still hawazioni fursa.
Ni kweli.
Wewe ukaamua umesoma UDOM, ukasema siendi kokote, nabaki Dodoma, ukimaanisha kwamba Dodoma kuna fursa nyingi. Labda unaweza ukawasaidia wale ambao wako chuoni, lakini kuna wale ambao wamemaliza wako Dodoma hii, lakini still hawazioni fursa, ila wewe uliiona hii na ukaifanyia kazi, na leo hii tunaiona ofisi. Zipi fursa ambazo zinapatikana Dodoma?
Well, fursa zipo nyingi, lakini fursa kama fursa ni kulingana na wewe unaiangalia fursa katika jicho gani. Chochote kile unachokiona kinaweza ikawa ni fursa kwako, lakini unaitekeleza vipi? For instance, watu wengi sana wanafanya printing, ama watu wengi sana wanafanya stationery, ama watu wengi probably wapo ambao wanatengeneza t-shirts. Vipo viwanda vikubwa, lakini how do you do it? Unajitofautishaje pamoja na wengine? That's ndo tunaita fursa. Kwa hiyo siwezi kumwambia kwamba kuna fursa ya printing, kuna fursa ya stationery, kuna fursa nini. Naweza nikakutajia wewe fursa lakini usiweze kuifanya. Wangapi wameanza na wakaishia njiani? Ama wangapi wameanza na wakafeli? Na wangapi wameanza wakasucceed? Kwa hiyo fursa kama fursa ni jicho lako wewe, unaiangalia whatever you want to do kwa jicho gani. Ukiangalia kwa jicho la mazoea kwamba labda nataka nifanye printing niwe kama BSS, automatically, yani upaswi kumwiga mtu, unapaswa uangalie fursa kwa jicho lako wewe. First of all, lazima for instance unataka ufanye biashara ya printing. Natolea mfano because this is what I'm doing right now. Lazima uangalie, okay, wangapi wanafanya biashara ya printing? Kwa nini wanafanya biashara ya printing? Okay, weaknesses zao ni zipi? Strengths zao ni zipi? Jaribu kuanalyze each and everything katika kile unachoenda kufanya. Analyze the good side, analyze the bad side of it. Analyze changamoto kwa wingi kuliko hata the positive income, kwa sababu watu wengi sana wanakwama because of changamoto. Yaani mtu anapitia changamoto ndogo sana anakwama. So jaribu kuanalyze changamoto nyingi sana kuliko hizi positive impact. Then from there sasa angalia, can I really do it? Mimi nawezaje kuifanya kwa utofauti? Lakini ukienda kwa mazoea kwamba nimesikia printing inalipa, nataka nifanye, trust me, watu wapo waliofungua printing na wakauza machines na wakafunga. Kwa hiyo at the end of the day fursa zipo, fursa zipo nyingi sana, lakini jaribu kuangalia fursa kwa jicho la tofauti. Usiangalie fursa kwa jicho la mazoea, usiangalie fursa kwa jicho la kwamba pale pana hela. Hapana, and business is not that easy.
Wow.
Yes.
Kuna watu ambao wanaamini kwamba leo hii wakimaliza chuo, wakiingia mtaani, atakwambia mimi plani zangu ni kwenda kujiajiri mwenyewe, nataka kujitegemea. Lakini kuna mwingine anakwambia mimi nikimaliza chuo nataka kuajiriwa.
Kuajiriwa sio rahisi, kujiajiri sio rahisi. Actually hakuna mafanikio marahisi. Obviously. Na sio kila mtu amekuwa made Biashara.
Yeah.
Na sio kila mtu amekuwa made kuajiriwa. Ndio maana unaenda kwenye maofisi unamkuta mtu kaajiriwa lakini hatekelezi majukumu yanayopaswa kutekelezwa. Ama unaenda kwenye ofisi unamkuta mtu anafanya biashara lakini haiendi vile inavyopaswa kwenda, yani hatake ule umakini. Kwa hiyo biashara sio rahisi, ajira sio rahisi. Kwanza kabisa mtu anapaswa ajitathmini.
Yeah.
Wewe upo katika upande gani? Are you going to be good in business au are you going to be good kwenye kuajiriwa? At the end of the day, ndio maana tuna produce very good wakurugenzi humo juu, viongozi na kadhalika. Imagine hao wote pia wangetaka wafanye biashara. Kwa hiyo at the end of the day lazima wewe kama wewe ama whoever is listening to this ajitathmini, anataka kufanya kitu gani, anajiona katika jicho gani, anajiona katika jicho la kuajiriwa ama anaona katika jicho la kufanya biashara.
Oh.
That is the first thing anapaswa ajianalyze.
Okay.
Akiweza kuona okay, mimi ni mtu ambaye I can do business, embu jaribu kuangalia cycle ya wafanyabiashara. Jaribu sana kuangalia cycle ya wafanyabiashara, jaribu kuwafata ukasikiliza, na hasa embu jaribu kuuliza changamoto kuliko hata kuuliza inalipa itafanya nini.
Yes.
No, jaribu kuuliza changamoto sana kuliko hata zile, yani kwa sababu zile changamoto ndizo zile ambazo zitakupa nguvu za wewe kupambana.
Oh.
Ukiweza kutatua changamoto unaweza kufanikiwa. Umeona? Jaribu kufuata ile cycle sasa, let's say wafanyabiashara ukawasikiliza. And umeshajiona kwamba wewe upo katika jicho la kuajiriwa, jaribu kufuata wale waajiriwa. For instance, umesomea sheria.
Yeah.
Hebu jaribu kufuata wanasheria mbalimbali. Uliza, inabidi ifanye nini na mimi niingie huku, nifanye. Yani jaribu kutafuta ile cycle ambayo unaona wewe itakubeba ama itakuvuta kukufikisha pale inapoweza kupeleka.
Wow.
And at the end of the day pia jaribu kutafuta cycle ambayo imekuzidi. Usipende kuwa okay, friends wapo, everybody has friends, lakini pia you should have friends ambao mta have no fun, mtatoka, mtacheza, mtakunywa, mtaenjoy. Lakini pia lazima uwe na friends ambao wanakuinspire. Like I want to be like that woman. Nataka nipitie kile anacho. I really want to be like that man for instance. Yes. Lakini vile vile lazima uwe na cycle ambayo inakutia hasira. Pale unapoona kwamba wewe unafanya kitu cha tofauti, for instance labda you are spending too much.
Ah.
Like yule pale bwana, he's way far from me, anafanya nini mpaka anafika pale?
Yes.
Wewe unapokaa unaongelea nimepata dili la milioni 1, you should have a friend ambaye anakuambia wewe nimepata dili la milioni 100. Unapojiona kwamba mimi siwezi kupata dili la milioni 100, hiyo itakutia hasira kupambana mpaka siku uweze kumfikia. Unapofika kuongelea dili la milioni 100, get a person ambaye atakwambia mimi nimepata dili la bilioni 1.
Yeah.
Hiyo itakutia hasira sana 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 sana. Kwa hiyo we should really try pia kuangalia the cycles tulizonazo. Hatukatai kuwa na marafiki, have friends, lakini have friends mbalimbali. Have friends ambao watakaa kusikiliza when you have problems. Sio lazima wakusaidia, lakini kusikiliza. Have friends ambao watakuinspire. Have friends ambao watakutia hasira.
Right.
Watakufanya wewe uamke saa 12 uwaze what to do na ulale hivyo.
Yeah. Okay.
Have that cycle.
Right.
Kuna umri utafikia life will automatically balance. At my age bado napambana. And I would honestly say kwamba nina friends ambao wananitia hasira mpaka kuna muda like narudi kwanza nyumbani najitafakari upya, like am I doing right? Mbona huyu hivi hivi hivi? Yes.
Okay. Hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tunataka kuvisikia kutoka kwa UDOM alumni ambaye tuko naye hapa, na nina imani umevisikia kwa sababu ndio tulikuwa tunavitaka, na nina imani kupitia maneno haya aliyosema hapa yanaenda kukutia hasira wewe ambaye umekata tamaa sasa hivi uko nyumbani, lakini wewe ambaye uko chuoni na haujui ni kitu gani ambacho cha kufanya, hujui uanzie wapi, jichanganye na watu tofauti tofauti. Jua watu wanafanya nini kutokana na career ambayo uko nayo, basi hakikisha unajifunza na wewe ili ufike mbali zaidi ya wale ambao wanafanya sasa hivi. Justina, ukipewa nafasi ya kuzungumzia Chuo Kikuu cha Dodoma, chuo ambacho kimekulea kitaaluma mpaka leo hii, uko mtaani sasa hivi, wewe ni mkurugenzi sasa hivi unasimamia ofisi yako na shughuli zako ambazo zinaendelea hapa. Ukipewa nafasi ya kuzungumzia Chuo Kikuu cha Dodoma kwa malezi, kwa maarifa ambayo wamekupatia. Sasa hivi kuna mwaka wa kwanza ambaye anataka kuingia chuoni, hajui ni kwa namna gani akifika Chuo Kikuu cha Dodoma atapambana vipi na leo hii, au atapambana vipi ili atoke atakavyoingia mtaani basi azione fursa kama ulivyoziona wewe.
Okay, sawa. Kwanza kabisa napenda kwanza kutoa shukrani za dhati Kwa uongozi mzima wa Chuo Kikuu cha Dodoma, wao ndo wamenijenga kuwa huyu leo niliye. Yes, kuna muda of course kama wanafunzi kuna mambo tunazingua, kuna muda unaweza ukadoji kipindi. Yes, I admit that, lakini I say you should really not do that. Jaribu kufuata hizo sheria kwa sababu hivyo ndo vitu ambavyo vinakujenga kuwa huyu, kuwa huyo wewe wa kesho.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo jaribu kufuata zile assignment na kila kitu, zile zote ni vitu ambavyo vinakujenga. Vinakujenga 100% kwa sababu ukija huku kwenye upande wa pili wa maisha, for instance kwenye kuajiriwa, you must attend kazini every day, hupaswi kudoji. Umeona? Lakini vile vile ukija kwenye upande wa business kuna kuapply tenders. Huko chuoni utakwepa assignment, ukikwepa huko assignment, hata huko kwenye business utakwepa tender. Sasa sijui how will you run your lifestyle au how will you run your business. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuwa kimenijenga. Kuna muda kwa namna moja au nyingine tunakosea, tunajiona ni wanafunzi and all that, tunajiona tunavimba na kila kitu, makosa yapo hapa na pale, lakini at the end of the day kile chuo kimenijenga sana kuwa huyu niliye leo. Na nakumbuka kwamba okay, zile assignment tulikuwa tunapewa zilikuwa yes ni assignment, lakini zilikuwa zinatujenga leo na kesho uje kufanya something. Ndio kama hivi kuna ku apply tenders, watu tunakesha tuna apply tenders, watu wanakesha wana apply tenders, wanatuma yale yote mashindano. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo vinatujenga. Lakini vile vile kwa namna moja au nyingine, kwa ushauri wangu kulingana na experience ambayo nimepitia, ningependa pia kutoa ushauri kwa uongozi. Uongozi mzima unapaswa kujua kwamba wanafunzi wengi sana ambao wanaingia first year kwenda kusomea kozi fulani wanaingia kwa namna tofauti tofauti.
Yeah.
Naweza kusema labda 20% ni wale ambao wanaenda kukisomea kile wanachokipenda from the bottom part of the heart. Wengine wanasomea kile kitu kwa sababu ya influence kutoka kwa marafiki, kwa sababu ya influence kutoka kwa wazazi, kwa sababu ya economic status, labda mwanangu soma hiki huku kuna mkopo, ama mwanangu soma hiki, ukisoma hiki mimi nitashindwa kulipa ada.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo lecturers and everybody wanao katika uongozi mzima wanapaswa jaribu kuliangalia hicho kitu kwamba mwanafunzi anapoingia first year wanapaswa wawe na hiyo idea kabisa kwamba katika 100% ya wanafunzi waliopo katika labda kozi ya sheria, 20% they really want to be lawyers, asilimia nyingine labda economic status, asilimia nyingine influence from friends. Kwa hiyo wanapaswa waanze kuwajengea foundation ya wanafunzi kuipenda sana hiyo kozi na kuipenda hiyo kozi kwa matokeo ya mbeleni. Let's say kama amesoma law, basi aipende sheria in a way kwamba atamani kuja kuwa mwanasheria. Mwanasheria either kujiajiri ama mwanasheria wa kuajiriwa.
Okay.
Yes, wanapaswa waanze kutengeneza hiyo foundation kuanzia first, na wanapaswa kabisa hicho kitu akielewe, kwa sababu wasipoangalia hicho kitu ndo huku mbeleni mtu unakuja kumuuliza ume graduate, yes, una degree, yes, umesomea kitu, mtu anashindwa hata kudefine exactly kile kitu alichokisomea. Like nimesoma labda nina degree in international relations, aya, ulipaswa ufanye kazi wapi? Hajui hata pa kuanzia, hawajui yani waende wapi ili kupata kazi wapi wapi wapi. Lakini vile vile uongozi wanapaswa watoe mwanga kwa wanafunzi kwamba for instance mimi nimesomea international relations, jaribu kutafuta intern sehemu kadhaa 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 kadhaa. Wajaribu sana kuwatengenezea hizo connections za kutafuta uzoefu, for instance in holidays katika matasi, wajaribu hata kuwaonyeshea tu ule mwanga kwamba nenda labda kwenye organization fulani, nenda sehemu fulani, nenda waanze kujua ni sehemu gani ambapo kila wanachokisomea basi wanaweza kwenda kutafutia kazi, kwa sababu narudia, sio kila mtu ana uwezo wa kujiajiri.
Yes.
Kuna watu ambao wanategemea ajira ili probably baadaye waje kujiajiri. Umeona? Kwa hiyo wanapaswa sana waweze kuzingatia hicho kitu, watoe zile connections za wapi unaweza ukapata, watoe tu hata mwanga. Kwa hiyo at the end of the day, mtu anapofika mwaka wa tatu wanapaswa waanze kutafuta level iliyowazidi for connections, for ideas na kadhalika.
Wow.
Yes.
Na hayo ni maneno ambayo yanatia hamasa. Mimi nimepata hamasa kama binti, lakini ni maneno mazuri kutoka kwa Mimi naweza nikamuita binti kwa sababu bado ni kijana mdogo ambaye anapambana na ameonyesha jitihada nyingi alipoanzia, tumeona historia yake na anatumotivate kama wasichana. Na nina imani wewe msichana ambaye unaangalia sasa hivi UDOM Alumni Corner, basi kuna kitu ambacho umekipata. Wewe ni binti Justina, naweza nikakuita mdada wa shoka au mwenye nguvu ambaye umeamua kudhubutu, ukaamua kujaribu na hatimaye umefanya kweli. Leo hii tuko kwenye ofisi yako hapa, sehemu ambayo wewe umepambana ukaiandaa. Kuna binti ambaye alishakata tamaa, mmemaliza wengi sana mwaka wenu na wengi wao wako mtaani hawana direction kabisa.
Ni kweli, ni kweli.
Ni vitu gani ambavyo unaenda kuwapa wao kama mabinti wanatakiwa waishi navyo?
Okay, well, kwa ushauri wangu kwa mabinti ni kwamba maisha ni kutake risk, eh? Maisha ni kujaribu hapa na pale. Maisha ni kuto kukata tamaa. Maisha ni kumove on. Unapoona umejikwaa hapa, endelea na safari. Unapoona hapa pamekwama, jaribu upande mwingine. Kuna of course mabinti wanapitia changamoto nyingi kwa namna moja au nyingine, lakini naona sababu kubwa ni uoga, ni uoga wa kujaribu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi natamani sana ningewashauri kukata ile line ya uoga. Na wanasemaga kuna mstari mwembamba sana kati ya mafanikio na kukata tamaa. Yaani ukiweza kuvuka huo mstari, basi unaenda kuona hayo mafanikio. Lakini vile vile wasichague kazi.
Yes.
Nikiongelea wasichague kazi simaanishi kwamba wafanye kazi yoyote, hapana. Namaanisha wafanye kazi official works, yani kazi ambazo ni za kujiheshimu.
Yeah.
Wadada wanapaswa wajiheshimu, wadada wanapaswa wajitunze, wadada wanapaswa wafanye malengo yao.
Okay.
Lakini vile vile naweza nikasema kwa mdada ambaye let's say amemaliza chuo, amekata tamaa, mimi namwambia asikate tamaa. Anaweza akaanza hata na biashara ndogo. Anaweza hata akaenda, kuna hivi vyuo vya vocational training, for instance VETA, vinafundisha vitu mbalimbali, vinafundisha ususi kwa yule asiyejua kusuka, vinafundisha kupikaji kwa yule asiyejua kupika.
Yeah.
Basi kwa namna moja au nyingine anaweza akaanzia hapo. Umeona, anaweza akaanzia hapo. Lakini kwa progress niliyoiona kwa kipindi ambacho nipo mtaani, nimegundua sisi wanawake tunachagua kazi.
Yeah.
Yaani unapelekwa kwenye kazi unasema, ah, mimi hii kazi siwezi, yaani na degree yangu siwezi kufanya hii kazi.
Yeah.
Kuna muda inabidi tuvue degree tuweze kuishi maisha uhalisia sasa. Tuone okay, jamani, ajira sasa hapa imekuwa ngumu. Hebu tujaribu kufanya kitu fulani.
Yeah.
Pia vile vile kuna vikundi vya wadada. Tuwajaribu kujiunga katika hivyo vikundi. Vipo vikundi mbalimbali ambavyo vinahamasisha, vinatoa mikopo katika hivyo, basi anaweza akaanzia hata hapo.
Wow.
Lakini vile vile kuna funds, kuna baadhi ya mashirika yanatoa funds endapo kama wewe mwanamke mwenzangu una idea nzuri na una uhakika kwamba na idea yako ni idea ambayo imeshiba na inaweza ikaleta maendeleo kwa baadaye. Zipo foundations ama organizations mbalimbali, na naweza nikatolea mfano mmoja tu, inaitwa Academy of Women Entrepreneurs, AWE.
Okay.
Hiyo ni one of the foundations ambazo zinatoa funds nzuri kwa mwanamke mwenzangu ambaye ni mpambanaji.
Wow. Okay, mimi Justina nikukaribishe Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia tukukaribishe kwenye kongamano la wahitimu ambalo litafanyika pale pale Chuo Kikuu cha Dodoma, na miongoni mwa labda wa staff ambao wako kwenye ofisi yako, tamani kujua labda kuna alumni ambao wako hapa.
Asante. Okay. Yes, very good news ni kwamba tulikuwa na alumni wanne, wawili wameweza kujiajiri, kuna mmoja ameweza kufungua ofisi yake ya cakes, tulikuwa naye hapa, na kuna mwingine ameweza kufungua ofisi yake ya printing.
Wow.
And yes, tuna compete of course, lakini hao wote nilikuwa na hao wawili ambao walikuwa wamesomea international relations, mmoja nipo naye bado, kuna mwingine alikuwa amesoma mining engineering, kuna mwingine alikuwa amesoma computer engineering.
Wow.
Yes. Kwa hiyo right now wamebaki wawili, wawili wameweza kujiajiri.
Okay.
Yes, na tunaombea hata waliobaki leo na kesho pia waweze kujiajiri ili na wao waweze kuajiri watu wengine. We are building a network ya kuweza kusaidiana ama kuajiriana. And right now nina staff 21 staff, nina wafanyakazi 21 that I'm paying them monthly, of course, yes.
Okay. Okay.
Yeah. Back to the point ni kwamba unapoona okay, sio kila mtu pia ana uwezo wa kupewa mtaji na wazazi.
Mungu ni mwema kwa sisi ambao pia tulipewa taji, we thank God for that. Lakini sio kila mzazi ana uwezo wa kumpa mtoto wake ajira. Kwa hiyo kwa yule ambaye hana uwezo huo, anaweza akaanza hata kwa kuajiriwa mahali.
Okay.
Anaweza akaanza kwa kuajiriwa mahali. Then from there akaweza ku raise income yake, basi aka move on.
Mkurugenzi yeye amehakikisha kwamba ametoka, amefanya kwa juhudi zake, akasimama, akaona si vyema awe peke yake, basi awasogeze na wenzie washirikiane kwa pamoja na kulisogeza gurudumu la biashara. Na leo hii tunaiona BSS imesimama. Lakini mimi natamani uwakaribishe wa Tanzania, lakini pia wana Dodoma ambao wako hapa. Sisi tukipita hapa tunaiona tu ofisi, lakini natamani uwakaribishe pia muendelee kufanya shughuli nyingine za kibiashara.
Nawakaribisha ofisi yangu inapatikana Dodoma, karibu na ofisi ya mabasi ya Kimbinyiko, BSS Printing and Marketing. Katika hilo jengo moja kupo na biashara tatu, zote utazipata hapo hapo.
Okay.
Na kila ofisi ina mtu wake wa reception ambaye atawapokea vizuri sana.
Okay.
Mara nyingi sana mimi huwa nakuaga kwa ajili ya kazi za ndani, sipogo reception most of the times.
Yes.
Lakini just in case of anything mnaweza mkamuulizia Madam Justina, basi wanaweza wakaniita tukaonana. Lakini by September tunafungua branch Dar es Salaam, kwa pia nawakaribisha sana kwa wakazi wa Dar es Salaam.
Okay. Mtazamaji, hayo ni baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunahitaji kutoka kwa wahitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, na kama nilivyokuambia tangu mwanzo, inaenda kukutanisha na mmoja kati ya wahitimu. Umesikiliza, ameongea mambo mengi sana ambayo yameenda kuamsha hamasa ndani. Kwa yule ambaye alikuwa amekata tamaa, huenda kupitia mazungumzo ambayo tumeyafanya hapa, basi anaenda kuinuka na kuanza upya. Kazi yetu ni moja tu, kukutanisha na alumni wote hapa Tanzania, yani inamaanisha wahitimu waliotoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Tunaenda kupata madini mbalimbali kutoka kwao. Wao waliwezaje mpaka leo hii wamekuwa chachu ya kuchangia maendeleo ya jamii yetu, lakini maendeleo ya taifa kwa ujumla. Na mimi ni Michelle Scola kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.